Joint yako inazungumzia kuhusiana na Natamani. Kuna vitu vingi sana ambavyo vizungumza kuhusiana na relationship na mambo kama haya. Ni vitu ambavyo vime based on true story au vipi? Mbona tuelewi
Okay, sehemu kubwa Natamani ni true story ambayo nimepitia mimi mwenyewe, lakini pia kulingana na story ambazo nimesikia kwa watu. Mimi napenda kusikia sana shabiki zangu wanataka nini, wana hivyo. Kwa hiyo nimeunganisha mawazo yao na kwangu, lakini asilimia kubwa ni vitu ambavyo mimi na experience navyo.
Kwamba umewahi kuchitiwa sana?
Yeah, kuchitiwa sana. Yaani unajua Natamani naongelea, utaona kwamba ni kuna mapenzi ya dhati ambayo yanamfanya yanaleta uvumilivu kwenye vitu ambavyo katika hali ya kawaida huwezi kuvumilia. Yaani mapenzi hayo hayo yanakufanya upitie, mtu akusaliti, uone ni sawa, mbona inawezekana kumsamehe hiki, mbona inawezekana. Kwa hivyo.
Umesamehe vingapi? Umesamehe vingapi?
Siwezi kusema kwa idadi, ni vingi. Mimi nasamehe sana, mimi nikimpenda mtu nakuwa lil, kwa akinikosea najitahidi ya namsamehe. Then mimi mtoto wa kike, yani kubadilisha niwe na huyu na huyu hivyo. Yaani awe ni mtu tu ambaye ananisupport, anaelewa anachokifanya, ananipa time, basi.
Umeachwa sana eh?
Hapana, sio sana kwa sababu sijadate sana pia.
Umedate mara ngapi?
Mahusiano kabisa. Yeah.
Anataka kujua ni wangapi, tupe list. Kama ni watano, tuambie hata watano.
I think huyu ni wa pili.
Wewe una tatizo gani?
Sio tatizo gani? Huyu ni wa pili manake.
Mpaka unachitiwa kuna tatizo, wewe una tatizo gani?
Si semi kama nitakuwa nimekamilika, lakini matatizo yangu sidhani kama ni matatizo ambayo mwanaume ambaye ananipenda hawezi kuyavumilia. So I think sijapata tu mtu sahihi.
Watu wa hip hop wagumu na nini, that's why pia unaachika.
No, yani mimi maisha yangu ya mziki, ya hip hop na maisha kawaida ni tofauti. Mimi ni mtoto wa kike nabaki kuwa mtoto wa kike.
Lakini unafanya rap, una culture zake, unaishi nazo.
Yes. Yeah, naishi nazo kwenye muziki. Wewe utasikia muziki, yule demu ana kazi, sijui anafanyaje, anafanya hivi, hivyo. Lakini mwisho wa siku nikiwa kwenye mahusiano, mimi ni mtoto wa kike, hainibadilishi.
Wasanii wa rap wana fall in love sana eh? Wasanii wa rap wa kike.
Kwa sababu tupo lil. Yaani si tupo lil sana.
Wewe hujawahi kucheat?
Kwa hiyo kuchiti? No, sijawahi.
Kwamba kigugumizi kwamba
Sijawahi kucheat mimi. Mimi sicheat. Mimi nikipenda nimependa natulia. Na ndio maana mtu akiniumiza naumia sana.
kwa nini unatupia complaint nyingi sana kwa watoto wa kiume wai? Yaani kila siku sisi sisi tu.
Nyie, yaani watoto wengi wa kike naona wanapitia wakati mgumu, vitu vingi kwenye maisha yao vimekwama. Yaani wengi wameacha, unajua mtu wa kike akipenda, yaani upata anaweza kaacha hata vitu fulani kwa ajili ya kumpa tu furaha yule. Lakini nyie ni wa binafsi. Unajua sisi tunajali. Yaani mfano kama mimi nijiongelee mimi. Mimi najali furaha yako hata kama sehemu ya furaha yako ni sehemu ya maumivu yangu. Mfano kama kwa hili limetokea, nimempenda mtu ameenda kwa mwingine, mimi nilimbrace, nimwambia kama una furaha, yaani kama furaha yako ni kutokuwa na mimi, enjoy na brace, because me I need to see you happy.
Unaweza kumhudumia mwanaume?
Kumhudumia?
Wanawake mnahudumiwa. Wewe unaweza kumhudumia. Mlikuwa mna kazi wote lakini amefukuzwa kazi. Wakati wako unaweza kumhudumia?
Yes, hiyo sio kumhudumia, hiyo ni kumsupport. Kumhudumia Yes, kwa nini simsupport?
Unaweza?
Mimi namsupport mwanaume wangu. Yaani kama ni mwanaume wangu namsupport, amekwama kitu fulani hivyo, amepitia kwenye magumu, tunapita naye, tunasapotiana. Hana kazi, as well as ni mtu ambaye anajituma. Ni mtu anajituma. Ni siwezi kusema kwamba nimhudumie mtu amekaa mimi sitaki kufanya kazi, mimi nifanye kila kitu, no. Lakini kama ni mtu ambaye kwamba anawaza naweza nikafanya kitu fulani hivyo, na tunasapotiana.
Rap yako kwa namna nilivyoiangalia nimekufananisha pia na Rapture. Kama hujaambiwa basi mimi naweza nikwambia, unaliona au vipi?
Ya kweli nishaambiwa na baadhi.
Uli adapt kitu kutoka kwa Rapture?
Ni msanii ambaye namsikiliza. Mimi napenda content. Yaani kwa msanii yote wa rap ambaye anafanya vitu content kwamba ukifikiria yani kitu fulani kinakuwa lili, mtu akikisikia anaona mbona hiki tunakiona kila siku, ya mimi namfuatilia yani.
Hii rap unafanya na jina lake?
Jina lake tunahitaji.
Mimi najua kuna drill, kuna trap, kuna nini, yote ni culture ya hip hop. Hii kama kuna ngonjera fulani hivi unahadithia.
Rap fulani hivi soft.
Rap ngonjera.
Ni rap fulani tu hivi soft. Kwa I think tuitafutie jina.
Ambayo wewe ndo mwanzilishi wake au Rapture?
Wengi wamefanya. Wengi I think Nashindwa nielezee vipi, lakini mi sio mwanzilishi, wengi wamefanya. Kuna Rapture, kuna kina Konta wanafanya, watu wengi.
Ni rap ambayo ipo kwenye mainstream, tunatoboa nayo au tunafanya kwa sababu ni passion tu ya rap?
Hiyo rap I think ni rap ambayo kwanza inapotea. Yaani unajua saizi muziki kwamba kusema watu wanaangalia sana biashara. Kwa kuna vitu vinapotea, kuna vitu watu wana miss. Ndio maana unakuta watu ambao tunafanya content kama hizo tunakuwa ni wachache. Mtu anataka aimbe, afanyaje, aluke, afanyaje, ndio muziki ambao unaenda. Kwa hiyo kwa sababu hatutaki, binafsi mimi sijui kama ndo ambao inatembea na nini, lakini najua watu ambao mimi ninao wananifuatilia na watu ambao wanahitaji kitu ninachokifanya. So niko proud na wao and na wengine ambao wanapenda vile. Kuna watu wana miss ladha kama hizo hawapati kwa sababu watu hawafanyi, wakiangalia kwamba kuna mambo ya biashara na nini hivyo. Lakini mimi nafanya kwa sababu ya yani furaha, mimi kudeliver content kwa watu ndo furaha yangu, yani ndo sehemu ya maisha yangu.